Na mtazamaji wa Mapi African Channel, hapa ni Dodoma, ni nje kidogo ya jiji la Dodoma. Kuna sehemu nimepita, yes, nikakuta haya maji yana flow kwa wingi namna hii. Yaani ukiwa unapita barabarani utasikia kabisa mngurumo wa maji haya. Sasa nikawa najiuliza baada ya miezi michache wananchi ambao wanaishi maeneo haya haya ya Dodoma karibu na hapa watakuwa wanapata changamoto kubwa sana ya maji, kwa maana ya patakuwa na ukame fulani hivi ambao ni mkubwa, maji yatakuwa ni shida. Lakini hapa tuna maji mengi tu ambayo yana flow, unaweza kuona ni machafu, lakini naamini kwa sehemu ambapo sisi kama Tanzania na dunia ilipofikia, sio kazi sana kuyasafisha haya maji, kuyatreat na kuyafanya yakafaa kwa matumizi ya kawaida ya binadamu. Kwa hiyo unaweza ukaona maji yote haya ni kama yanakwenda kupotea. Nimeamua ni rekodi hii kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja ni mtaalamu wa mambo haya ya umwagiliaji, aliwahi kuniambia maji haya yanayopotelea humu chini kwa Tanzania tungeweza kuya harness, tukayavuna, tukayahifadhi, hasa kwa maeneo ambayo yana ukame, yangetufaa sana na yangekuwa yanatosha kwa mwaka mzima. Ni kwamba it seems as tunapoteza maji mengi sana yanakwenda huko chini bila sababu, wakati Mungu ametujalia mvua imenyesha kidogo somewhere huko. Na I think kwa Dodoma pia water table iko juu sana tunasema. Kwa hiyo mvua ikinyesha kidogo maji yanakuwa yanaanza kutuama na kutiririka kama hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona eneo lote hili kuna maji mengi sana, na nafikiri hawa jamaa waliokuwa wanatengeneza hii barabara ya Iringa Dodoma walikuwa wanapatumia hapa kwa ajili ya kuhifadhia maji yao ya kufanyia shughuli za ujenzi wa hii barabara, kwa sababu kuna kama utaona kuna kama kingo hapo, kuna kama kingo fulani pale, utaona hizo kingo hizo zimejengewa tofali kabisa, na ni eneo la muda mrefu hili linafahamika. Ehe. Kwa hiyo nikajiuliza tu kwa nini sisi kama Watanzania tusiwekeze kwenye kutatua changamoto ambazo tunakumbana nazo hasa wakati wa ukame, kwa sababu kwa kipindi hichi maji kama haya tungeweza kuyavuna tukayahifadhi sehemu, yangetufaa sana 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 miezi ya mbeleni ambayo kutakuwa na ukame mkubwa maeneo ambayo sio mbali hata na hapa. Kwa hiyo ni fikra ambazo tunatakiwa tufikirie sisi kama Watanzania wote tu kwa ujumla, Watanzania wakazi wa maeneo haya, viongozi wa maeneo haya, wa serikali za mitaa za maeneo haya, viongozi wa serikali kuu na viongozi kiujumla wa taifa. Na bahati nzuri hili ni jiji ambalo pia ni makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kuna haja kiukweli ya kufikiria haya mambo. Tunapoteza maji mengi sana haya ya mvua, tungeweza kuyavuna tukahifadhi na tukatumia wakati ambapo tunahitaji. Na nasema hili kwa uchungu pia kwa sababu kuna baadhi ya maeneo, sio baadhi, tuseme maeneo mengi, maji sasa hivi ni mgao vile vile kama umeme. Unaona? Sasa unajiuliza maji ni ya mgao wakati kuna mengine humu tunayapoteza, in the sense kwamba tungeweza tukayavuna tukayatumia. So tuseme kwamba tunapoteza kwamba hayahitajiki kwa shughuli nyingine, hapana. Haya maji pia kama unavyoona ukiangalia kule mbele kuna wananchi wanaendelea na kilimo pale. Kuna kaka mmoja kule unaweza sijui kama utamwona, yes, yule pale. Yule pale anaendelea na kilimo. Kwa haya maji yanatumika pia kwenye kilimo, yes, katai, lakini kwa ajili ya matumizi ya binadamu inabidi pia tuangalie tunafanyaje, kwa sababu sasa hivi kuna sehemu ambako maji unakuta wiki nzima hayatoki au wiki nzima yanatoka mara moja, wakati tuna bahati ya kujaliwa nchi kama hii ambayo mvua zinanyesha, mabwawa kama haya ya muda yanakuwa yanatuhamisha maji haya mengi tu. Alafu baadaye Tunaanza kuingia kwenye kipindi cha ukame, tunapata changamoto ya maji, hata ya kufua tu inakuwa changamoto. So please, hebu sisi kama Watanzania tujaribu kufikiria namna nzuri ya kutumia neema ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia katika maeneo yetu na mamlaka mbalimbali. Kwa mfano kwa hapa Dodoma, nafikiri mamlaka inayohusika na maji safi na maji taka hapa nafikiri ni DUWASA. Kwa hiyo hata DUWASA wanaweza wakaangalia namna ya kuyavuna haya maji, yanatosha sana. Yaani mvua inanyesha msimu mmoja kwa Dodoma, lakini nafikiri haya maji kwa namna ambavyo nilielezwa yanatosha sana kwa matumizi ya jiji la Dodoma kama yakivunwa. Najua serikali inafanya mipango mingine mikubwa ya kuvuta maji yale kutoka ziwa Victoria kupitia Shinyanga huko kupitia Tabora, alafu yatapita Singida, yatakuja mpaka Dodoma, lakini tuna alternatives nyingi, yani tuna njia nyingine mbadala nyingi tu za kuweza kuliwezesha jiji hili la Dodoma kupata maji ya kutosha kabisa na hutasikia watu wakilalamika. Kwa hiyo moja ya hizo alternative ni hii hapa. Hii hapa, na nilielezwa, mimi sio mtaalamu wa haya masuala, lakini katika mazungumzo ya hapa na pale na huyu injinia wa umwagiliaji kuna siku alipata kunifahamisha kwamba haya maji ya mvua tungeweza kuyavuna tukayahifadhi katika visima vikubwa, yangetosheleza kabisa kwa ajili ya matumizi ya Watanzania, na sio tu Dodoma, maeneo mengine yote pia, iwe Dodoma, iwe Singida, iwe Dar es Salaam, iwe ni wapi Iringa, iwe ni Kilimanjaro, Arusha, kote huko inaonekana tunafanya mchezo na maji ya mvua, wakati haya maji yangeweza kutufaa sana. Haya maji yangeweza kutufaa sana, hasa nyakati za kiangazi. Kwa Mtanzania ambaye umeishi katika mazingira kama haya, nafikiri utakuwa unanielewa. Ona maji yote haya, maji yote haya ni mengi na yanatiririka kutoka mbali, kutoka I think yatakuwa yanatokea maeneo ya Bihawana ama wapi huko, kwa sababu hapa ni barabara hii ya Iringa. Baada ya sehemu panaitwa Chisichili, kuna kasehemu kidogo kana kama kamji kadogo kanaitwa Chisichili, mbele yake kidogo sasa ndo kuna hili swala, na nimeona haya maji yanatokea kuanzia mbele kidogo ya barabara inayoelekea Bihawana. Ukishamaliza Mkonze, ukimaliza tu Mkonze hivi ukiwa unaelekea Iringa, kuna barabara inachepuka kulia inaelekea Bihawana. Hasa mbele yake kidogo ndo unaona kuna maji yanatoka somewhere, si kuna milima milima kule, nafikiri mvua imenyesha kubwa huko, kwa maji yote yanakuja huku. Kwa haya yangeweza kuvunwa, na wala sio yote, kiasi tu kidogo. Unaweza ukaona mpaka kule mbele kule yametuama tu pale. Kwa hiyo yangeweza yakavunwa, yakahifadhiwa, alafu mengine yakaendelea huko anakokwenda kwa ajili ya wananchi kwenda kutumia kwa ajili ya umwagiliaji pia na shughuli zingine kama kufua. Ni Mapinduzi. Nimeona niwajuze tu hili Watanzania wenzangu. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini na bonyeza alama ya kengele ili ninapoweka video ambazo ni za Kiafrika, ambazo ni za kipekee kabisa katika channel hii, upate kuwa wa kwanza kupata notification na kuweza kuangalia. Unaweza ukaona upande wa pili kule ni baadhi ya wananchi wameanza kujenga jenga maeneo haya. Barabara ni hiyo hapo. Oh yes, huku jua ni kali kweli kweli. Jua ni kali kweli kweli, unaweza ukaona. Oh yes. Kwa hiyo hebu tufikirie Watanzania, tufikirie namna ya kutumia baraka hizi ambazo Mwenyezi Mungu ametupa kwa ajili ya kuyafanya maisha yetu kuwa bora zaidi na kupunguza kero hasa za maji ambazo zinatokea wakati wa kiangazi. Bye bye.